Yaani ukitaka kujua cha Tanzania kimefanyika utakijua sana. Kwanza sisi internet ni free.
Hebu bwana tuongee kidogo kwa herufi kubwa hapa.
Yeah. Internet kwetu ni bure. Kwa hiyo kama unataka kuona vitu vya nyumbani unaviona sana, na ndo uzalendo wenyewe huo. Yeah. Kama unataka kuvijua vitu vya nyumbani utavijua tu, penda usipende, kwa sababu njia ya kuviona ni nyingi. Ukiingia internet, ukiingia YouTube, ukiingia Instagram, ukiingia Facebook. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapatikana. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, niko na diaspora ambaye amesafiri kutokea nchini Marekani na kuja Tanzania kwa ajili ya kusupport na kusaidia wale ambao wamekumbwa na madhara ambayo yametokana na mafuriko kule Hanang. Tuko naye, tuzungumze naye aweze kutuambia safari yake kutokea nchini Marekani mpaka kuja nchini Tanzania na hili lengo la kusapoti lilianza lini. Nadhani vyote atafunguka tukiwa tunazungumza naye madam wetu.
Naitwa Loveness Mamuya, ni mwanadiaspora, natokea mji wa Washington DC. Actually nilikuwa kwenye safari yangu kama Loveness Foundation. Nilikuwa nimekuja Tanzania, nipo kama muda wa mwezi, na tukio la Hanang limetokea nikiwa hapa ambalo limenigusa sana kama Mtanzania, kama mwanadiaspora. So nikaweza kuguswa kwa hili tatizo kwa sababu ni tatizo la accident ambalo sio la kutarajiwa, na sisi kama American tatizo kama hili likitokea huwa tunajitokeza sana, kwa sababu tatizo hili sio la kutegemea serikali peke yake. Tatizo hili ni la kwa wote. So na mimi kuona uzito huo ndio maana nikaweza kusema nitoke niweze kujitolea kwa kipindi hiki.
Kwa mtu ambaye labda hafahamu kwa upande wenu nyie, wewe ulikuwa Tanzania, umeona ilipotokea kupitia vyombo vya Tanzania. Taarifa nyingi za nchini Tanzania huwa mnazipataje kwa nchini Marekani?
Kwa kweli sisi ambao, mimi ni Mtanzania, Mtanzania ni mzalendo, na kuna njia nyingi sana za kupata taarifa. Of course tunaangalia news Channel 10, tunaangalia Millard Ayo, tuko kwenye mitandao kwa sababu dunia iko kwenye kiganja. Kwa hiyo kuona chochote cha nyumbani ni rahisi sana, lakini kwa kutaka. Kwa sababu kuna mtu hajui taarifa yote ya Tanzania kwa sababu yuko nje. Lakini mtu yote ambaye roho yake, akili yake iko Tanzania, cha kwanza atajua Tanzania wapi pa kupata taarifa. Kwa mfano mimi nikiamka asubuhi nikiwa Marekani lazima niingie katika vyombo ambavyo naweza kujua taarifa za nyumbani. Ndio.
Taarifa ya amini habari ya wewe kuelekea Hanang, kwa sababu ndo habari ambayo imenifanya pia na mimi nikutafute baada ya kuona hiyo habari imesambaa. Nini kilikuja kichwani ukasema nitafunga safari yangu mpaka kuhakikisha nafika eneo la tukio?
Kwanza kabisa mimi nina foundation ya Loveness Foundation ambayo ni najitahidi kwa kiasi fulani kusaidia walengwa. Kitu kimenivutia sana kuona lazima nifike Hanang kwa sababu nimeona vifo vingi tangu nizaliwe kwa Tanzania sijawahi kuona mafuriko na vifo vingi kwa ujumla kama hicho. Kwa hiyo hiyo imenigusa sana kama binadamu. Nikasema lazima nifike eneo la tukio na lazima nisaidie. Of course niliweza kukutana na Steve, tukasema tufanye taulo la mama ambalo nimeweza kuchangia na miswaki kwa ajili ya kusaidia nchi nzima wafungwa wanawake, kwa sababu I believe hygienic ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo nikaweza kusupport kwenye pads na miswaki kwa nchi nzima. So baada ya kusupport hilo nikaona hatua ya pili lazima niwafikie walengwa wa Hanang kwa sababu wanahitaji help. Serikali peke yake haitaweza kuwasaidia wote, kuna sehemu watagusa, kuna sehemu watagusa. Sasa kwa pamoja nikaona kwanza niwe mfano bora na pia niweze kuongea na wanadiaspora kwa kupitia wewe, kwa kupitia wanadiaspora, kwa kuwaomba wajitokeze sana ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu. Tumeona mafuriko mengi, kwa mfano Marekani, tumeona zile hurricane, tumeona matajiri, tumeona wananchi wanavyosaidia wananchi wao.
Japokuwa America ni the richest country, lakini still likitokea tatizo kama hilo, lazima wananchi wanajitolea, mastaa wanajitolea, matajiri wanajitolea, hata wasio na uwezo wanajitolea. Kwa hiyo sio swala tu la serikali, hili ni swala la kila mwananchi mwenye utu, mwenye huruma. Tunaenda kwenye season ambayo ni Christmas. Ni tuna believe ndo season ya kutoa. Sasa Mungu ametuonyesha hili. Kwa hiyo nilikuwa naomba wana diaspora wote wa Marekani, wa UK, wa any place tujitokeze. Kuna njia nyingi za kutoa, kuna aina nyingi ya kutoa, kuna foundation nyingi za kutoa, na siongelei tu Loveness Foundation. Kuna njia nyingi za kufanya msaada wako uweze kuwafikia watu wa Hanang wanahitaji help.
Kwa upande umesema una foundation. By the way, hongera.
Asante sana.
Kama foundation mmepanga kupeleka misaada gani kule?
Tumejipanga kupeleka misaada mingi sana. Pia pads ni one ya hivyo. Tumepeleka miswaki, tunapeleka nguo, tutapeleka vyakula. Kwa hiyo tumejipanga kwa vitu vingi tofauti. Ndio.
Sawa, na kwa upande wa diaspora, sababu umesema pia unatamani kuona wanaunga mkono jambo hili, nguvu iwe kubwa ili mfanye msaada mkubwa zaidi. Umefanikiwa labda kuzungumza na diaspora yoyote kwa kumdokeza tu kuhusiana na hili na mwitikio ukoje?
Nimeweza kuongea na marafiki wengi wa diaspora ambao wengi wamelipokea vizuri na wengi wamesema watatoa support. Nina marafiki ambao very good investors ambao ni Watanzania wenye makazi yao na biashara zao ambao nimeweza kuwa reach out na wengi wamesema watajitolea, although bado hawajajitolea. Nina kampuni kama tatu ambazo zimeahidi kujitolea ambazo ni kampuni kubwa za Watanzania ambao wanaishi Marekani, ambao ni watu ambao wameguswa, ambao ninasubiri michango yao ambao tunaweza kuipresent kwenda Hanang. Tuna Quality Care ambao yuko Washington ambao pia imesema itaweza kujitolea na wengine wengi. Ndio.
Kwa nchi ya Tanzania imejaliwa kuwa na macelebrity. Umesema umekutana na Steve. Tungetegemea pia kuona macelebrity wengi wakiwa na support hili, ama wangekuwa tayari wamesha support. Tuna wasanii wengi sana Tanzania. Mwitikio wa watu wa Marekani wanapokutana na majanga kama nilivyosema hurricane sehemu zingine tofauti tofauti, huwa ukoje? Una utofauti gani pia na huwa kwetu Tanzania?
Kwa kweli naweza nikasema bila kupindisha, mwitikio wa wasanii wa nyumbani bado sijauona kwa mimi, labda wamefanya, lakini hii ndio ilikuwa sehemu ya celebrity. Yani ma celebrity, hii ndio ilikuwa sehemu kubwa. Kama nimekupa mfano wa Amerika, hii ndio sehemu kubwa ya charity yao, kwa sababu wao ndo mfano wa jamii, na most of Tanzania wana tabia kwamba serikali itafanya. Hapana, kwenye hili sio serikali peke yake. Serikali inafanya, lakini celebrity, kiongozi wa jamii, mtu yoyote, hii ndo sehemu yake. Kwa hiyo mwitikio hapa bado sijauona, ambao ningetamani nione wale mastaa wakubwa, nitamani nione wao ndio wa kwanza kukimbilia naanza kutuelimisha na watu wengine waweze kujitolea. Yani nilitegemea nione wale mastaa wakubwa ndio wako pale Hanang, wawe mstari wa mbele kuliko mtu yoyote.
Owe mstari wa mbele.
Lakini nimempa sana respect Steve, kwa sababu kitendo cha Steve anachofanya ni kitendo cha uzalendo na kibinadamu. Kwa natamani na wengine wawe, tukipata Steve kama 10 tutafika mbali na sisi tutasupport.
Okay. Tarehe ni lini, na iwapo kama kuna watu ambao sio madiaspora wanaishi Tanzania wanatamani kusapoti pia waweze kujoin?
Tarehe yetu ni sisi ni next week, na wanaweza kujoin kwa NGO tofauti. Unaposaidia unaweza kuwafikia walengo. Of course utaweza kumfikia Steve. Kwa mfano mimi nimemfikia Steve kwa sababu Steve ameonyesha anataka kusaidia, amerespond, amefuatilia, ameweza kunikumbusha.
Amerespond.
Kwa hiyo kuna njia nyingi, lakini nafikiri Steve sasa hivi ni sehemu sahihi na wengine wako wengi. Foundation ziko nyingi kabisa. Yeah, pia Loveness Foundation, ukiingia kwenye Instagram Loveness Foundation tupo. Ukitaka uje kwetu tuweze kuleta mchango wako pia nipo.
Okay, sawa. Nikutoe kwenye safari ya Hanang na nikutoe kwenye charity na vitu vingine. Maisha Marekani yakoje?
Maisha ya Marekani basically ni kama hapa, lakini kule ni better zaidi kutokana na mfumo, na huwezi kukompea Marekani na hapa kwa sababu kama unavyojua they are first world. Lakini pia Tanzania kuna raha yake.
Okay.
Kuna baadhi ya watu ambao ni diaspora, ukiwaambia turudi Tanzania wanasita kidogo, lakini wewe safari ya kuja Tanzania imekuwa ni kawaida. Unahisi ni kitu gani ambacho kinakusukuma kuwa unarudi Tanzania?
Kwa kweli, kwanza kabisa, kama unanijua mimi vizuri au umenifuatilia, mimi ni mzalendo sana. Mimi nimekuwa Marekani kwa zaidi ya miaka 27, lakini moyo wangu uko nyumbani. Yaani niko Marekani tu kwa sababu ya maisha, lakini moyo wangu wote mimi ni Mtanzania. Na kama umeniona sana, ninapenda kuitwa kada mzalendo. Unaona eh? Na kuna Watanzania wengi kama mimi na kuna Watanzania ambao wamefika wamesahau nyumbani. Mimi ni one of them ambao niko Marekani lakini niko Tanzania. Kwa hiyo kwa mwaka naweza kuja Tanzania hata zaidi ya mara 5, kwa sababu na believe kwamba kila ninavyokuja nina mchango katika nchi yangu.
Unamwambiaje ndugu kameramani wangu ambaye anaamini ya kwamba mafanikio yake ni mpaka toke nje ya Tanzania? Wewe umetoka nje ya Tanzania na umerudi Tanzania. Hebu tumwambie jambo.
Ninamwambia mwana kameramani kwanza ajue kwamba Marekani sio kila kitu. Ndio ni sehemu nzuri sana kwa maisha kama unatafuta, lakini kuna opportunity kubwa sana nyumbani. Kwa sababu mfano leo akija Marekani aseme afanye cameraman, haitamlipa. Hapa alipo ni itamuongezea zaidi. Ni jinsi tu ya kufanya kuwa na plani kubwa na vision kubwa. Bado kuna maisha mazuri sana Tanzania. Kama utajituma, kama utajiongeza, kuna vitu vingi sana vya kufanya. Yaani Marekani ni miaka ya zamani, Tanzania inaenda speed, Tanzania imefunguka, kuna mambo mengi sana ambao unaweza ukafanya hapa Tanzania na ukaishi dream life.
Sawa sawa.
Ndio.
Tunatamani pia kufahamu hivi kwa nchini Marekani huwa mnafuatilia masuala ya burudani za Tanzania?
Sana sana. Yaani sisi wa Tanzania tunapenda sana mziki wa nyumbani.
Okay.
Sana, tunafuatilia sana.
No. So ni miongoni mwa watu ambao kwenye playlist zenu huwa watu wakosi wasanii wa Tanzania.
Yaani kwa mfano mimi hapa naweza nikakushinda wewe. Yaani kila nyimbo inayotoka mimi naijua.
Bwana, umenifanya nikuangalie.
Kwa kweli kila nyimbo inayotoka naijua, na wasanii wote nawajua, wadogo na wakubwa. Kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa music.
Okay, sir, hebu nikurudishe kwanza nyuma ili utufahamu vizuri. Unatokea Marekani sehemu gani?
Mimi natokea Marekani, mji unaitwa Washington DC, the capital of the world, na kama mji wa karibu na Washington unaitwa Maryland.
Okay. Na kwa Mtanzania ambaye labda huenda hafahamu vizuri, kwa sababu Washington DC na vitu vingine, Maryland umesema mji tunaisikiliza tu, tunaiona tu kwenye ramani, sometimes kwenye movie, hatuifahamu vizuri. Hiyo miji ikoje na ni miji gani?
Washington is a district, ni mji mdogo wa serikali ambayo Maryland ni Washington, Maryland, Virginia. It's called DMV. Kama umesikia, yeah. Ni mji ambao uko sehemu moja.
Oh.
Yeah.
Sawa. Hebu turudi sasa kwa Tanzania. Kuna baadhi ya wasanii wa Tanzania huwa wanatamba sana kwamba mimi ndo msanii pekee ambaye nasikilizwa kwenye nchi fulani, ama hakuna msanii, nimeenda nchini Marekani hakuna msanii ambaye nimesikilia nyimbo yake ikiwa inapigwa. Ili koje? Tupe uhalisia.
Kwa kweli ngoja nikwambie, ni upenzi tu kama hapa kuna mtu anamsikiza msanii huu, msanii huu, lakini most tunasikiliza sana, tunapenda sana music. Sisi ambao wamekuja ni wengi sana, ambao wa Tanzania ambao wamekuja Tanzania, Marekani. Kwa mfano Diamond, Alikiba, Ommy Dimpoz, Rayvanny,
Kuna Harmonize.
Harmonize. So kwa mfano mimi hapa wote ni wasanii wangu nawapenda sana. Kwa mfano Diamond, I'm the one who bring Diamond to Marekani first time kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa Diamond.
Bwana.
Yeah, mimi ni mpenzi sana wa Diamond. Napenda sana nyimbo zake na Watanzania wengi sana wanampenda Diamond. Watanzania wengi sana wanampenda Harmonize. Watanzania wengi sana tunampenda Alikiba. Kwa hiyo hatuna makundi, tunawapenda the same kwa sababu wakija tuna show love, afu ni part ya uzalendo.
Hivi ndio maana tunaona show ya Diamond, show ya Harmonize, show ya Alikiba, watu wanajaa ni wale wale of course.
Watu ni wale wale na watu wanasema mbona haijai? Hapana, Watanzania sio wengi. Inategemea wameenda mji gani. Watanzania sio wengi, lakini kwa ule uchache wetu kila anapotokea msanii tunatokea, kwa sababu tunaamini tunoti kwanza ule zile nyimbo, tunaamini ni uzalendo kumsupport. Ndio.
Bwana, nadhani umetupa kidogo mpya ambayo tulikuwa tufahamu kwa namna ambavyo maisha yanaendelea.
Kuna video ambayo inasambaa mitandaoni ambayo ulikuwa unaonekana unazungumzia mambo ya COVID. Nahitaji tufahamu wote na wanahasbioni kwa pamoja, ni wewe ama nakufananisha?
Hapana, ni mimi. Mimi nilifanya sana video ya COVID kwa sababu mimi nafanya mambo ya healthcare na nikawa mlengo wa COVID. Kwa hiyo nilikuwa nafanya sana campaign ya jinsi ya watu kuchoma sindano za kuzuia COVID na kujilinda. Kweli ile video ilisambaa sana. I think nilipata kwamba more than 20 million.
Kumbe sikukosea.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikuwa kina kuinspire kufanya vile?
Nilikuwa ni elimu tu kwa sababu niliona wakati COVID imekuja Watanzania wengi walikuwa wanaielewa tofauti sana na wakapata uoga sana. Kwa hiyo nilikuwa nawaelezea jinsi ya kujikinga, jinsi ya kuchukua precaution na jinsi ya kuhamasisha wachukue vaccine. Na watu wengi walikuwa wanaogopa sana zile vaccine. Kwa hiyo nilikuwa nahamasisha zaidi waende wachukue vaccine, haina tatizo lolote na inakusaidia kama ukipata COVID.
Okay, sawa. Hivi kwa mfano kiongozi wa Tanzania nje ya wasanii, nadhani wasanii kama ulivyosema, ulituambia Diamond ndio mtu wa kwanza kupelekwa na wewe.
Yeah, mimi nilimkaribisha Diamond mara ya kwanza kabisa kuja Marekani kwa sababu mimi ni mpenzi kama nilivyokuambia wa Diamond, na niliona ni mtu mzuri na ni shabiki yake number one. So katika kuchoose, of course nikamchoose yeye. Yeah. Na I'm so happy mpaka sasa hivi amekuwa the biggest. Me to myself ukiniuliza nitakwambia ndo msanii mmoja Afrika nzima, East Africa to me. No, East Africa.
I understand by the way. Okay, sawa. Hebu tuweke wazi kidogo. Ni kitu gani ambacho kinawafanya mselect aina ya msanii wa kupeleka Marekani?
Ni upenzi tu, ni upenzi. Kwa mfano unaweza nikaongelea kwa mfano Diamond alikuwa anapendwa na Watanzania wengi. Alikiba anapendwa na Watanzania wengi. Harmonize anapendwa na watu wengi. Kwa hiyo ile ilikuwa inavutia kwamba umlete nani ambaye watu wengi watafurahi. Yes.
Na issue ya viongozi wakiwa wanakwenda kule, sababu huwa tunaona kuna baadhi ya Watanzania wanakuwa front kwenye mapokezi. Kwa mfano rais wetu alipokuja nchini Marekani, tuliona diaspora wengi sana walijitokeza. Utaratibu huwa unakuwaje? Huwa mnapewa tu taarifa na kuja mnajitokeza, ama huwa kuna utaratibu?
Kwa kweli viongozi wanavyokuja tunajitokeza sana kwa sababu ya kama nilivyokuambia unataka uanzie uzalendo. Kuna wengi sana rais anakuja na watokei, sio kwamba vipi. Na pale pale tunarudi kwenye uzalendo. Taarifa inatoka ubalozini, rais wetu anakuja, karibuni tumpokee. Mtu mwenye nafasi anaenda. Kuna mwingine anatamani kwenda, yuko kazini, hawezi kwenda. Lakini wale ambao wako na nafasi kama sisi unavyotuona, nilikwambia mimi mzalendo. Yaani mimi ukiniambia rais anakuja, nitakuwa pale mbele. Na especially akiwa anafanya mema ya nchi. Yeah.
By the way, kwanza nikupongeze nje ya hivi vyote tunavyovizungumza, foundation yetu ile.
Foundation yetu kwa kweli naiombea kwa sababu malengo yake ni makubwa. Na zaidi ni international foundation, lakini malengo yake ni makubwa sana na malengo nitayapendelea kwenye nchi yangu sana.
Ni kitu gani kina au wewe kilikuinspire? Tuseme tu kwa ujumla, kitu gani kilikuinspire kuanzisha foundation?
Kiliniinspire mimi, I'm a given person. Napenda kutoa kuliko kureceive.
Bwana,
Napenda sana kutoa kuliko kureceive. Alafu niliona changamoto kubwa ambayo ilikuwa inaniuma sana. Changamoto kubwa sana ambayo ya albino. Kama umeona foundation yangu imekuwa ikigusa sana albino. Why? Mimi niko kwenye healthcare. Nimekuja kugundua kwa nini albino wengi wanateseka kwa sababu ya kukosa vitamin D. So mimi ninakuwa najitoa kuwasaidia kwenye vitamin D, glasses na kofia ili waweze kujikinga na kuwapa elimu na kuwaelimisha zaidi kwamba kuwa albino sio kitu kibaya, sio kitu kibaya. Kuwa albino ni ugonjwa ambao unahitaji msaada wa elimu na kuwafundisha. Yeah.
Unawaambiaje wa Tanzania ambao wanaishi ughaibuni ambao wao sio wasikilizaji kabisa wa vya kwetu?
Ni ushamba. Naambia tu ni ushamba, wapende kusikiza vitu vya kwetu kwa sababu huku ndio nyumbani na huku ndio kwenye ndugu zetu. Na zaidi kabisa naomba niwaambie wajitokeze. Wajitokeze sana kusaidia nyumbani kama vile tunavyosaidia kule. Watavokuja kusaidia nyumbani ni umemsaidia ndugu yako, hata kama sio wa damu, lakini Mtanzania yeyote ni ndugu yako. Na ndo tunavyoamini na ndo uzalendo.
Naweza nikasema kwamba labda changamoto ni kupata sosi ya news za nyumbani, ama sosi za news za nyumbani kule zinapatikana kama kawaida.
Hapana, sosi zimejitosheleza sana. Ni uamuzi tu na kuamua, lakini sosi zipo. Yaani ukitaka kujua cha Tanzania kimefanyika utakijua sana. Kwanza sisi internet ni free.
Hebu bwana tuongee kidogo kwa herufi kubwa hapo.
Yeah. Internet kwetu ni bure. Kwa hiyo kama unataka kuona vitu vya nyumbani unaviona sana, na ndo uzalendo wenyewe huo. Yeah. Kama unataka kuvijua vitu vya nyumbani utavijua tu, penda usipende, kwa sababu njia ya kuviona ni nyingi. Ukiingia internet, ukiingia YouTube, ukiingia Instagram, ukiingia Facebook. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapatikana.
Sawa.
Yeah.
Asante kwa kutupa nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe. Nadhani kuna vitu vingi wanahasibiri wamevisikia na tumevifahamu. Shukrani sana.
Nashukuru sana kwa time yako, na pia naomba nikupongeze kuwa balozi mwema kwa nchi, kwa sababu na believe bila mwandishi wa habari ni hakuna. Kama wewe ungekuwa haulizi hivi mwingine asingejua. Kwa hiyo kwanza nikupongeze na ninaomba Mungu muweze kufanya kazi vizuri na mkumbukwe na serikali yetu zaidi na zaidi.
Amen.
Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.